Ukitazama kwa kile ambacho kinaendelea sasa kwa upande wa Young Africans, Pedro Gonçalves, tunaweza kusema kipi kimepelekea yeye?
Yes. Yeah.
Tumeona makocha wengi wakikabidhiwa Yanga wanapata ushindi mbele ya Simba.
Yes. Yeah.
Kwake imekuwa tofauti. Nini hasa kimepelekea kwa namna ambavyo umeutazama mchezo?
Kwangu mimi naomba nianzie mbali kabla sijafika huko. Kwanza kabisa lazima tutambue kwamba Pedro Gonçalves hakuwa anaenda na JKT kucheza, hakuwa anaenda kucheza na Mtibwa Sugar ama hakuwa anaenda kucheza na labda timu za middle team. Alikuwa anaenda kucheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo ukiambiwa utaje tu title contender lazima umtaje Simba na Young Africans. Kwa hiyo alikuwa anaiendea game kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza kumsema Pedro Gonçalves kwa sababu ameshindwa kupata matokeo dhidi ya Simba ni kukosea heshima mpira wa miguu, lakini pia kuikosea heshima klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia hawa Young Africans kwa huyu Pedro Gonçalves kucheza katika klabu ya Young Africans kama kocha ni sawasawa na kijana ambaye anatoka nyumbani kwenye familia anaenda geto kuanza maisha, kwa sababu Pedro ni kocha ambaye alikuwa chini ya vijana umri wa miaka 17 huko Ureno katika klabu ya Sporting CP, lakini baada ya hapo anaenda kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa, kwa maana ile experience ya kufundisha vilabu alikuwa hana, lakini pia ile experience ya week game another week game pia alikuwa hana. Wiki hii una mchezo, wiki ijayo una mchezo, kwa maana fixture hiyo hakuwahi kupitia katika hicho kitu. Kwa hiyo anakuja Young Africans, kwanza lazima azoee kwamba vile ambavyo alikuwepo huko nyuma ni tofauti na inavyotakiwa hivi sasa. Lakini pia alikuja na baadhi ya watu, si jopo lake zima, ndio maana umeona baadaye akaongezewa Filipe Pedro da Silva. Huyu ni kocha ambaye pia alidumu pale kwa muda mfupi sana, na yeye akaondoka akaenda kutafuta timu nyingine. Wakati huo pia kuna kocha msaidizi kwa maana Patrick Mabedi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wao Young Africans walimleta kocha ambaye hajazoea kufundisha timu za vilabu, alafu bado wakawa wamembadilishia makocha wasaidizi wawili. Mobedi yupo pale kocha msaidizi ambaye pia na yeye anao leseni ya kuwa kocha mkuu, lakini alikuwa ni kocha namba 3. Lakini kocha namba 2 ambaye ni Filipe da Silva alikuja kakaa muda mfupi akaondoka, akaja tena kocha mwingine msaidizi. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo pale viliingia na kutoka. Yaani kuna kitu ambacho kimefanyika pale kwa ambacho usitarajie kwamba kuonekana kwamba makubwa kwa wakati huo. Ndio maana hata kule katika michuano ya CAF Champions League hawakuweza kuingia hatua ambayo inafuata kutokana na baadhi ya mbinu ambazo zilikuwa pengine labda zinaweza zikawa zimewachanganya wachezaji. Young Africans hawa kwenye base yao ya midfield mwanzo ilikuwa inasimamiwa na huyu mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa Romain Folz, Azizi Andabwile. Baadaye ikaja kubadilika ikawa inamtumia Balakonte. Sasa hivi tena inabadilika inakuja kwa Damaro kwenye base ya namba 6, wakati huo box to box labda Duke Abuya ndo peke yake akawa anabaki. Kwa hiyo timu imebadilika kwa kiasi fulani. Alafu pia kocha Pedro Gonçalves mfumo wake mama wa 4-4-2 ambao anautumia sana kwenye big match, kwa maana kutumia shambuliaji wawili. Hapokuja Young Africans lazima aendane na mfumo wa 4-2-3-1. Kwa hiyo taratibu yeye anabadilika kuja kwenye mfumo wake. Sasa pale ambapo anabadilika, ukiwa unakutana na tough game kama hizi za Simba, lazima kuna mabadiliko yaonekane. Kwa hiyo mifano mingine ambayo ipo tumeona katika klabu ya Liverpool chini ya Arne Slot amechukua ubingwa msimu wake wa kwanza tu. Ukianalyze ule msimu unaona kabisa timu ambayo amechukua ubingwa ni timu ya Jurgen Klopp. Lakini sasa hivi anaanza kuingiza wachezaji wake, anaanza kuingiza mifumo yake, unaiona sasa ile Liverpool yake taratibu na inaporomoka. Sasa hivi ana Hugo Ekitike pamoja na Isak. Hao ni wachezaji wake. Wakati huo wachezaji wa nyuma kina Cody Gakpo ama kina Mohamed Salah wao kama wana drop chini. Kwa hiyo unaweza kuona kuna timu ambayo Liverpool hii mpya ambayo inaingia Ni tofauti na ile ambayo ilikuwa nayo Jurgen Klopp, ndo tunaanza kuona sasa taswira ya timu ya Arne Slot. Ndo pale kwa Young Africans wamsifu sana kocha kwa maana Nasreddine Nabi, yeye ndiye ambaye alitengeneza base, alitengeneza Young Africans. Hawa makocha wengine wote walikuwa wanakuja wanaingia wanaitumia timu yake. Sasa Pedro Gonçalves yeye sasa anaanza kubadilika kuitengeneza timu yake yeye, ndio maana unaona haya mapungufu machache ambayo yanatokea. Lakini kabla pia tujamgusa Pedro Gonçalves, pia tuiangalie Young Africans yenyewe pia. Je, wana yale makali ambayo walikuwa nao msimu uliopita? Kwangu mimi nasema kwamba kuna vitu ambavyo vime drop. Pengine hatuvioni kwa sababu udhaifu wa ligi yetu, ambao pia aliwahi kuzungumza Ramovic kwamba pengine labda kitu ambacho kinaweza kikachelewesha Tanzania sisi kuchukua kombe la Afrika ni intensity ya ligi yetu ambavyo ipo. Yaani ligi yetu na timu nyingi dhaifu kuliko timu bora. Timu bora inaweza kuwa 3 ama 2 ama 4 ambazo zipo. Kwa hiyo hii pia inapelekea pia sometimes unakuwa hauoni tena mapungufu ya timu yako, kwa sababu unaenda kukutana na timu ambazo 90% unapewa wewe, alafu 9% inawekwa sare, alafu 1% ndo anapewa mpinzani. Yaani ikitokea ndio ile anasema kwamba mbuzi kamng'ata binadamu, ndio hiyo Simba kutoa sare na Dodoma, Yanga kutoa sare na Mbeya City na kadhalika. Kwa hiyo kitu kama hichi pengine unakuwa uone madhaifu yako. Kwa hiyo ukishakutana na Simba na hizi timu tafu ndio unaona. Kwa hiyo kwake Pedro Gonçalves, kwangu mimi ukisema kwamba anastahili labda kufukuzwa kama vile ambavyo watu wengi wanazungumza, kwangu mimi nasema bado hastahili kufukuzwa kwa sababu bado yeye anaendelea kuitengeneza timu yake na bado yupo kwenye script ambayo inamuongoza yeye kufanya vile ambavyo alifanya hata makocha waliopita. Pengine labda tusubiri tuone mwisho wa msimu nini ambacho kitatokea. Kama utamhukumu yeye kushindwa kuingia robo finali, kocha aliyopita pia Young Africans hakuweza kuingia robo finali. Lakini ukiangalia kwenye kombe la NBC Premier League bado ni kinara. FA kwa maana CRB Federation Cup bado anayo nafasi ya kuweza kuchukua. Kwao kwangu mimi sidhani kama ni wakati sahihi wa kumtimua kocha Pedro Gonçalves.
Yes bwana. Katalambula anasema kwake bado anaona sio wakati sahihi wa kumtimua kocha Pedro Gonçalves. Yanga wangetulia kwanza kidogo. Hii bado mapema, mapema sana.
Yeah.
Sasa nisome comments za wewe ambaye umetucheki live. Tuma comment yako sasa hivi naisoma hapa, afu nieleze unatuma comment ukiwa wapi. Nieleze upo Afghanistan, uko Chunya, uko tunapata watu wengi kutoka Mozambique,
Yes, Mozambique na Sweden.
Sweden, South Africa.
Yeah.
Tutumie comment tuambie uko wapi, Merelani, uko Dodoma, Idodomia kule, kama uko Umasaini, Handeni uko, kama uko ukweni kwangu Uchagani uko, ukweni kwako wapi bwana?
Idodomia. Ukone kwangu Kilwa.
Kama upo Kilwa, jitu la kusini hili. Katala Mbula jitu la mapenzi sana hili. Kusini huko nyumbani huko. Kila munu ave na kwao. Nyumbani huko bwana.
Pwani huko.
Na mimi sasa ile Mchumbiji kwa hapa.
Karibu sana.
Makondeni kabisa kule. Na enjoy sana kule. Basi tueleze uko wapi. Sisi tunasoma comment yako muda huu. Hapa nasoma comment za huyu wa kwanza kutuma comment bwana. Mikongo Meko.
Yeah.
Comment yako nimeiona, asante sana. Amoni Kiboma anasema Amoni Kigoma wa Zero Planet Matalawe, naongea kwa mama Kaboma. Niko nanyi ila mpira wa Yanga sijauona, hili nalo unalionaje? Hamid Musa anasema hawa jamaa ni wengine wamefunga saumu.
Mimi nimefunga sijui.
Katala bwana wewe. Tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Yeah.
Hamid Musa anasema comment hiyo nairudia. Okay. Charles Mika anasema kocha amefukuzwa au? Charles, fuatilia kipindi. Yote unayapata hapa hapa.
Kocha amekalia kuti kavu muda na wakati wowote.
Muda na wakati wowote.
Tutakuja kuwaeleza amepewa mechi ngapi.
Yeah.
Suleiman Musa anasema acheni uongo jamani. Sasa wakina nani hao waache uongo? Kuna tulipomdanganya mtu.
Hapana.
Si ndio toa tathmini bwana. Suleimani Musa, acha bwana mambo yako. Huyu Katana Yengo anasema nilijua Yanga watamfukuza kocha kwa mziki ule mpaka kocha atoke tu. Katana kutoka Kenya, naipenda sana Simba. Anasema kwa mziki ule inabidi kocha tu atimuliwe, maana sio kwa booster waliolifunga Simba. Waliwaamulia.
Yeah.
Navin anasema viwango vya wachezaji wapya wa Yanga kina Depo, Okelo na Buba si vya kulizisha. Yanga waachane, waache hawa wachezaji.
Yo.
Yanga wamuache Depo.
Basi hakuna haja ya kumsifia Engineer Hersi Said.
Katala sasa huko unapoenda ni mbali sana.
Takuwa labda maarifa ameisha kwa sababu amefanya usajili, si ndio? Usajili ule kwa 80% umeenda kubadilishwa tena, dirisha dogo umeletwa wengine na huu tena na ukataa. Kwa sababu tuhesabu kwa pamoja. AI kwa maana Dumbia, Washawasha, Celestine Ekua, Musa Balakonte,
Ekua Celestine.
Celestine Ekua, Washawasha, Musa Balakonte,
Musa Bala.
Dumbia Mohamed, yes.
Mamado.
Mwingine kuna mmoja bado yupo lakini naye sioni kwa maana Kouma.
Kouma.
Yes, wanne hao. Mwingine nani?
Afu bwana wote walitulaza na viatu usiku wa manane.
Siku. Sasa hao wachezaji ambao wameingia wanne wametolewa kwa mkopo, si ndio? Ili waingize wengine kwa maana kujisahihisha yale makosa. Ameingia huyo Buba ambaye tayari washaanza kumkataa. Ameingia nani ambaye kamtaja nani? Depu sijui. Depu ingawa anafunga sijui kwa nini amemkataa, labda kwa kuwa magoli mengi ya penati. Okelo anasema sio yule ambaye amemuona, kwa maana alikuwa ni hype. Lakini mchezaji gani mwingine ambaye ameingia dirisha dogo? Hao.
Yupi? Dirisha dogo ameingia akina Damaro.
Kina Damaro wengine anakuambia anaonekana sana kwenye kucheza rafu, sio kukaba au kutoa pasi. Kwa sasa kama hao ambao waliwaleta dirisha kubwa wakaonekana wamefeli, kawatoa, kawaleta wengine ambao bado wanawakataa, basi labda maarifa yake ya kutafuta wachezaji Engineer Hersi labda amefika huko, labda akae naye chini atuambie bwana, turudi kule kina Stephane Aziz Ki kule, kina Djigui Diarra, turudi kule.
Atoe hela kweli.
Na atoe hela. Labda hela na bano ujengwe uwanja.
Bwana, tumekuwa na wakati mzuri. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia kipindi. Tunarejea tena muda si mrefu kukupatia nondo kuhusiana na mechi, idadi ya mechi alizopewa kocha Pedro Gonçalves. Mechi na Singida hiyo imelukwa,
Yeah.
zinaanzia mechi baada ya mechi ya Singida, kwa sababu Singida si inajulikana.
Inajulikana vipi?
Inajulikana. Kwa hiyo mimi sijasema hivyo Katalambula, usinilishe maneno.
Familia.
Kwa hiyo mechi kuanzia baada ya mechi ya Singida amehesabiwa ya kwanza, ya ipo hiyo, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Na Azam tarehe 15.
Mechi hizi tatu.
Tatu.
Kwa nini? Tutakupa majibu hapa hapa. Hizo mechi tatu hazifuatani. Usije ukasema kwamba ukajipigia mahesabu mechi ambazo unazijua wewe kichwani au ukaenda kuangalia ratiba. Kuna mechi kaambiwa mechi ya dhidi ya huyu, kuna dabi hapo ipo, si ndio?
Tatu kapewa. Yes.
Alafu kuna nyingine za mkoa, huyu na huyu, ambao hawa tunajua huwa wanatumwa na yule. Sasa ole wako. Tunarejea hapa Diego Mashuhuri na Yusufu Katalambula. Endelea kusalia nasi. Mimi naitwa Diego Mashuhuri na Meli za Ukombozi. Asante sana mjomba Vuma nyuma ya matangazo haya. Mpaka wakati mwingine, shukrani.